Kwa nini?
Na anajua hilo Alikiba pasua kichwa, lakini pasua kichwa wake hakuboi. You understand? Ni pasua kichwa lakini anakuletea furaha. Ila tunasumbuana sana. Fanya mimi sifanye bana, mimi nimeshachoka niache. Unajua zile, lakini zinakuwa kirafiki zaidi, sio kwa ubaya wala nini. Ila ni pasua kichwa. Alikiba ni msanii ambaye anahitaji akili sana kuweza kudili naye. Usipokuwa na roho ukiwa na roho nyepesi basi unaweza lakini ni mtu ambaye anahitaji busara na hekima, kwa sababu yeye pia ana busara na hekima.
Mnaweza mkagombana.
Kwa hiyo Alikiba pasua kichwa. Lakini kama unavyosema unaona tu positive moment, lakini pia kuna negative moment ambazo nilishawahi kuwekaga za Ommy Dimpoz pale. Namfokea, naambia kaka, mimi sikutrain tena, nishachoka, staki.
Ile pale ilikuwa serious.
Ni serious kabisa. Mimi nilikuwa namtrain Ommy Dimpoz kaniacha kaenda kuongea na mtu mwingine pale. Alafu mimi muda wangu unaenda na inabidi atoke yeye aje Alikiba ni mtrain. Kwa hiyo nilikasirika ile siku.
Okay.
Yes, kwa hiyo ipo hivyo changamoto kwenye kazi. Na kaka zangu pia wananielewa, wanajua tu mdogo wetu yupo kwenye kazi yake. Kwa baadaye tunaendelea vizuri, kutoka kwenye kazi tunaendelea vizuri.
Mliishia wapi sasa wewe na Ommy?
Siku ile sikumtrain. Kwa hiyo sikumtrain.
Okay, hiyo siku.
Mpaka siku ya pili alikuja.
Lakini mliongea pale, alikuomba.
Watu safi kabisa. Kaka, naomba tuendelee kuongea.
Alikuomba.
Muda umeenda sasa. Na kutrain nini?
Alikuwa anaongea na simu au alikuwa anaongea na mtu?
Alikuwa anaongea na watu wengine. Walikuja pale watu wake walimuomba appointment waje waonane pale gym. Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea atawaambia kwamba subirieni nimalize mazoezi. Kwa akaniacha mimi akaenda kuzungumza na watu pale. Kwa mpaka muda ukafika ndo akarudi, nikamwambia hapana.
Wewe wakati anaongea wewe ulikuwa unamwangalia tu.
Mimi nipo namwangalia tu. Kwa hiyo namwangalia tu. Aliporudi nikamwambia sitaki, siwezi. Siwezi. Yaani sasa mimi wewe nikuache, mimi nikapiga story kule kwa heshima yako kwako wewe utakubali? Mimi nakuacha, huwezi kukubali. Kwa hiyo na mimi kuna kazi yangu mnipe na mimi heshima yangu kakaangu.
Okay.
Lakini Ommy Dimpoz muelewa na nidhamu, afu kwanza Ommy Dimpoz mtu wa utani.
Anachekesha.
Yeye anacheka, mimi nimekasirika, lakini yeye mwenzangu akawa anacheka na furaha, najua mdogo wangu yupo kazini.
Yaani kama comedy. Okay.
Lakini tukaendelea kupiga story vizuri kabisa.
Kwa kesho yake mkaendelea. Na hao watu ambao sio mastaa wala sio wachezaji wakubwa, hawana majina yoyote, changamoto zao hasa wao kwako ni nini?
Wachache muda.
Okay. Ya hilo swala hilo.
Muda, na kuna watu wengine hawajazoea mazoezi, kwa hiyo wanahitaji kidogo passion. Kwa hiyo kuna kale ka uvivu, kwa namna ya kumtoa kwenye uvivu kumleta kwenye mazoezi, inahitaji pia akili ya trainer iweze kufanya pale kazi, umfanye apende mazoezi. Kwa hiyo ni jukumu langu. Imekuwa cha kwanza muda, cha pili kuna kauvivu fulani, lakini napambana nao, Mwenyezi Mungu ananisaidia. Naenda nao vizuri, ndio unawakuta kama vile wengine wanafanya mazoezi vizuri mpaka leo na wanafanikiwa.
Okay. Unaonekana una hekima sana hata kwenye maongezi tu. Labda ni mwanafunzi wa aina gani bila kujali cheo chake, umaarufu wake, akiwa na tabia gani ambayo wewe huwezi kufanya naye kazi kabisa?
Akiwa zingatii muda.
Okay.
Basi.
Na kuna wanafunzi ushawahi kuwaacha kwa sababu hawazingatii muda.
Wengi, wengi sana, wengi.
Okay.
Azingatii muda na kuacha. Tena mwingine kurudishia hela yake kabisa. Kama umenipa hela muda hujafika ada yako na kurudishia, tafuta mtu mwingine, kwa sababu nikichelewa, wewe ukinichelewesha, nimekwambia uje saa 2, umekuja saa 3 au umekuja saa 2 na dakika 40, nitakutrain mazoezi ya dakika 20, nitakusaidia nini? Hawezi kusaidia chochote. Mwisho wa siku nitakula tu ada yako. Alafu mimi nikiwa nakula ada yako, nikiwa nakutrain na kupost kwenye page pale, nimekuta dakika 20, mwezi ukifika hujapata matokeo, kuna watu watakwambia, unatrainiwa na Denzel Trainer, mbona tuoni matokeo?
Yeah, sure. Yeah, sure.
So haikuharibii wewe, inaniharibia mimi kwenye kazi yangu.
No.
You understand? Kwa hiyo ikishaniharibia mimi, kuna wanafunzi wengine nitakosa riziki. Kwa hiyo ili mradi wewe wewe usiniharibie kazi yangu, bora nikutoe. Atakuja mwanafunzi mwingine ambaye atakuwa na nidhamu, basi nitamtrain vizuri na tunaenda vyema kabisa.
Watu wanakuogopa sana wewe kwenye swala la price. Inawezekana hawajawahi kukuuliza, hata mimi sijui unafanyia bei gani, lakini in my mindset tayari ishajijenga kwamba jamaa yule pale expensive sana. Ni bila pesa kiasi gani wewe huwezi kufanya na mtu kazi? Kufanya na mtu kazi.
Ada zangu kwa mwezi ni 1,200,000 kwa personal training, na unalipa ada ya miezi mitatu in advance. Kwa kama unaanza mazoezi Jumatatu, ada yako unaingiza leo. Yeah.
Milioni 3 kwa mwezi, kwa miezi mitatu, kwa mwezi mmoja.
Na 600,000 kwa miezi mitatu. Kwa mwezi ni 1,200,000. Kwa mtu ambaye anafanya online na mtrain kwa $500 kwa mwezi, kwa $500 online kupitia video call.
Online unafanyaje?
Naweka pale video call kama tunavyozungumza, kwa naweka na kutrain.
Ushawahi kupata mtu ukapata matokeo chanya kupitia online?
Ukiangalia kwenye page yangu vizuri utaona watu online wanapungua wengi sana. Kwa ambavyo na kutrain online ndo kama ambavyo na kutrain hivi. Wapo unaona na
Muda. Mimi sifanyi tena kazi ni muda gani?
Mtu yoyote aliyefanikiwa kwenye maisha kupumzika kwake ni dakika chache sana.
Okay.
Mimi namwiga sana Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete na mke wake Mama Salma Kikwete. Na waona watu ambao wanafanya nao kazi. Trust me, hawalali bro. Wanafanya sana kazi. Mimi kuna siku nilimuuliza Mheshimiwa Rais nikamwambia, Mheshimiwa, kama wewe upumzike mimi nitapumzikaje? Siwezi kupumzika kwa sababu wewe ni mfano halisi. Namuona Mama Salma Kikwete mke wake muda mwingi yuko bungeni anafanya kazi na wananchi wa jimbo lake la Mchinga. Mimi nalalaje? Kwa na muda wangu wa kufanya kazi ni huu. Kama viongozi wa nchi kama wale wanashindwa kulala, mimi nalalaje? Napumzika, natafuta nini? Nafanya kazi kama wao, wao ndio marole model wangu wale.
Okay.
Na watizama kama wao walali, mimi siwezi kulala.
Connection ya kufanya kazi na rais mstaafu Kikwete ulipata wapi?
Kwa Alikiba.
Okay.
Yes, Alikiba ndo alinikutanisha na Mheshimiwa Rais mstaafu. Namshukuru sana, Mwenyezi Mungu azidi kumbariki sana Alikiba. Mpaka leo hii nipo na mheshimiwa na nashukuru pia na familia yake.
Kwa hiyo chini ya milioni 1 na point something wewe udili na mtu hata kama akikuomba.
200,000. 1.2. Hiyo hela ukilipa itakufinya, utaionea uchungu wa daa yako, utolala, utazingatia muda, utakuja kwa wakati.
Hapo nimekuelewa. Kwenye engo hiyo nimekuelewa.
Lakini ukilipa hela ndogo kesho utaidha tu na bana hata kama ikipotea.
Kuna watu wakuaga najua kama ni 100,000 fulani hivi, 200,000.
Na hapana, hapana. 1.2 M per month and you pay 3 months fee in advance. Yeah.
Na watu wanakuja.
Wapo kama ambavyo unaona ambao watataka kutrainiwa na mimi watakuja, wasiohitaji basi watakwenda kwa trainer mgeni.
Okay. Sawa.
Yeah.
Wewe kwa jinsi ambavyo umeishi na wachezaji ambao mpaka sasa hivi umewatrain. Wakati unaangalia wachezaji wako, huwaga unaangalia na wachezaji wengine. Sababu TV bwana si kubwa. Huyu anashika mpira, huyu anaachia, anashika huyu.
Yes, yeah. Yeah.
Unahisi matatizo makubwa ya wachezaji wetu kutokuwa na fitness ni nini? Ukiwa unaangalia madhaifu yao makubwa ni nini?
Kuto kufanya mazoezi binafsi, kutegemea mazoezi ya timu tu, ile inawaharibia sana. Lazima watoke nje wafanye mazoezi yao binafsi. Mtu kama Simon Msuva anafanya sana mazoezi sana, na nitumie lugha hii ya Kiswahili, ni mnyama sana, ana pumzi nyingi sana Simon Msuva, na afanye mazoezi, yani anajitoa.
Mazoezi. Yeah.
Kama hivi angekuwa mchezaji mwingine mapumzikoni bado hajaenda kwenye timu yake, angekuwa na, lakini Msuva kila siku ya Mungu nipo naye, kila siku nipo naye, na anafanya sana mazoezi ya choki mpaka mimi mwenyewe namwambia sasa basi nenda nyumbani.
Anakula bata. Okay.
Ehe, mimi mwenyewe naambia basi sasa hivi nenda nyumbani. Fanya sana mazoezi. Kwa hiyo madhaifu ya wachezaji wengi sana nikiona ni kutokufanya mazoezi binafsi, kutegemea mazoezi ya kocha tu. Mkimaliza kwenye timu wajitoe wewe wenyewe nje. Kwa sababu mafanikio yanapatikana nje, sio ndani. Ubora wa mchezaji, ubora wa mtu unapatikanika nje, sio ndani. Ndani nenda kaonesha ubora wako, lakini nje toka, jitafute ubora wako. Kwenye familia nenda kawe kichwa. Huwezi kuwa kichwa ukiwa umelala ndani.
Okay.
Unakuwa kichwa ukiwa umetoka nje. Ndio kichwa cha familia. Toka nje, tafuta, rudisha matunda ndani. Ndio hiyo inayotakiwa kwa wachezaji.
Okay.
Tokeni ndani.
Denzel, tumalize na hii.
Yeah.
Kuna kipindi mapeji ya umbea, gossiping page, na ziliwahi kupublish story yako ya wewe kutofautiana na Ally. Watu walishangaa sana. Wewe jamaa alivyo mstaarabu nini, heshima imekuwaje? Na mbaya zaidi ukawa na story ya kwamba wewe ulimdisrespect. Kuna sehemu alikwambia uende peke yako, ukawa umechukua watu wengine, sijui story iko hivyo au
Ya, ilikuwapo hivyo, na nilipoona kama nimemkosea mkubwa basi nikamwomba msamaha. Sio kosa kuomba msamaha.
Okay.
Unapohisi umemkosea mtu au unapoona umemkosea mtu ni vyema kumwomba msamaha, ipunguzi chochote, na ndio maisha yetu wanataka hivyo. Ya, unapohisi umekosea kusema sorry ni kitu kidogo sana, lakini kwa mtu mwingine anaweza akakiona kikubwa. Mimi nikikwambia samahani nitapungukiwa nini?
Hamna chochote.
Ya, kakangu akanisamehe, tumeendelea na maisha.
Okay. Neno la mwisho kwa watu wasiopenda mazoezi.
Wajitoe wafanye mazoezi. Mazoezi yana faida kubwa sana kwao. Kwa sasa hivi wanaweza wasione faida ya mazoezi, lakini mazoezi yana faida nyingi sana. Kwa hiyo wachukue muda, kama wako busy basi wafanye mazoezi hata kwa wiki mara mbili au mara tatu. Nusu saa tu inawatosha. Itawasaidia vitu vingi sana kwa sababu mazoezi yana faida nyingi sana kwenye mwili wa binadamu.
Okay.
Yes, kwa hiyo wajitoe wafanye mazoezi.
Na wanaopenda pia mazoezi
Wakazane kufanya mazoezi zaidi na zaidi, wasiache.
Okay.
Yes.
Bana, kama nilivyokuambia leo nadhani kuna vitu vingi sana. Kuna watu mlinitumia kabisa, niliwaambia nakuja huku.
Mkama anambia bwana, sisi hatupendi watu Denzel wanasema watu hawapendi mazoezi ila wanapenda kupungua. Ila sawa, jua anapunguaje? Yani hiyo bwana hilo mimi nadhani nimemfikishia. Sijui labda una cha kuongezea hapo. Mimi niwatumie kipande chao hichi.
Ni kweli cha kuongezea kama tu ambavyo nimesema tena nasisitizia. Ukitaka kupunguza mwili, punguza vyakula vya wanga, punguza vyakula vya sukari. Basi narudia tena, kama ulikuwa unakula wali vijiko 5, basi punguza, usiache kabisa, kula vijiko 3. Kama ulikuwa unaweka sukari vijiko 2 kwenye chai, punguza, weka kimoja, acha taratibu taratibu. Baada ya hapo pata na marafiki ambao wao wanapenda mazoezi, watakusukuma pia kupenda mazoezi.
Okay. Hiyo nimeipenda.
Umeona bwana, kuna watu wengine wapendi mazoezi, kuna watu wengine wanatafuta marafiki wema kama Denzel Junior. Umeona bwana? Wao wanapenda mazoezi, unaona nao.
Hivi mwanao naye ni mtu wa mazoezi.
Anafanya mazoezi namkimbiza kila siku ya Mungu Denzel Junior. Kila siku. Na wakimbiza kila siku ya Mungu. Wanaweza wakajoin na wao pia na Denzel Junior, wakajoin wao pia na Collins Classic, wako darasa langu.
Okay. Kwa Denzel Junior kwa sehemu ambapo amefika. Stani utamuonesha, watu watamuona. Kuna namna naye anaweza akawapa tiba baadhi ya watu kimazoezi.
Swali kubwa sana. Kwanza ni daktari. Hilo kama watu wasiolijua. Denzel Junior ni daktari. Anasoma chuo cha Muhimbili.
Ni professional. Ni professional.
Ni mwanafunzi wa chuo cha Muhimbili, ni daktari kabisa Denzel Junior.
Sio kwamba umempa tu cheo.
Yeye ni dokta, kwa pia namjenga, atakuja kuwa msaada mkubwa sana kwangu kwenye kazi yangu hii.
Okay.
Na ndio maana yuko na mimi muda mwingi sana Denzel Junior, kwa sababu ni daktari, ni mdogo wangu kabisa, mtoto wa dada yangu.
Ni mdogo wako kabisa.
Kwa hiyo nipo naye masaa mengi sana kwa sababu ni daktari na anajua vitu vingi sana, hususan kwa watu ambao wanataka kupunguza mwili, watu ambao wanataka kubuild muscles.
Okay. Okay.
Kwa Denzel Junior pia atakuja kuwa msaada mkubwa sana kwangu na kuwasaidia watu wengine ambao wanataka kupunguza mwili, watu wenye changamoto za maradhi na watu wanataka kubuild muscles.
Okay.
Yeah.
Wewe kitu gani hasa hupendi kumuona Denzel Junior anafanya? Wewe kama kaka pia. In a future.
Yeah. Sipendi akiwa afanyi mazoezi.
Okay.
Nataka maisha ya mazoezi ya mko wake yeye amjenge awe ndo maisha yake daima. Lakini kikubwa zaidi awe na nidhamu.
Okay.
You understand? Ninapozungumzia nidhamu, nidhamu ya kupenda watu, ya kuheshimu watu, nidhamu ya kidini na nidhamu ya kufanya kazi, kutokudharau kazi yake.
Okay.
Hicho ndicho mimi napenda kumsisitizia mara nyingi. Na wakati mwingine siongee naye mimi, lakini marafiki wangu ambao wanamzunguka kama Alikiba, Ali Kikwete, mtoto wa Mheshimiwa Rais mstaafu, daktari wa Mheshimiwa Rais mstaafu, pia wanamsisitizia Denzel Junior nidhamu ya kusoma kwa bidii, nidhamu ya kufanya kazi, nidhamu ya kupenda mazoezi na nidhamu ya kumheshimu kila mtu.
Okay.
Yeah.
Denzel Junior angekuja hapa kama dakika 5 hivi. Watu tumemuongelea sana. Hapo unaweza kumpisha tu akaja.
Karibie.
Daktari wetu. Brother njoo.
Wakati tumezana kuhusu ile price, urudie kile kipande cha price.
Turudie kipande cha price.
Ile ya
Okay, sawa. Kwa hiyo nianze kabisa
price tu kuhusu bei zake.
kuhusu bei zake. Brother Denzel, mara nyingi tumekuona na watu maarufu tu, tunakuona na wachezaji.
Yes. Yeah.
Kuna namna fulani si mindset zetu zinajenga kwamba yule jamaa atakuwa very expensive kulingana na watu ambao wanafanya nao kazi.
Yeah.
Ni mtu akiwa na chini ya bei gani ufanye naye kazi?
Nitaje tu ada zangu kwa watu wote. Mimi ada zangu kwa mwezi ni 1,200,000 kwa mwezi, yes, na unalipa ada ya miezi 3 in advance kwa 3,600,000.
What?
Kama unaanza mazoezi leo, basi ada yako, kama unaanza mazoezi kesho au kesho kutwa, ada yako unalipa leo.
Mbona pesa nyingi sana bro?
Yes, pesa nyingi, lakini na wanafunzi ambao wanahitaji huduma yangu. Hiyo ada itakufinya, itakufanya uionee uchungu ada yako. Kwamba da nimemlipa Denzel Trainer 1,200,000, 3,600,000 kwa miezi 3, afu nisiende mazoezini nisipate matokeo. Kwa moja kwa moja itampelekea kuwa na nidhamu na discipline na kuionea uchungu ada yake. Kwa atafanya mazoezi kwa bidii. Lakini ukinilipa ada ndogo 200,000, 300,000, 100,000, utaionea uchungu.
Okay.
Tunaona hii bana naitoa tu bana, mwezi ujao si nitaenda tena. Lakini 1.2 wewe utaionea uchungu. Utakuja tu kwenye darasa langu tena kwa kuzingatia muda. Nikichelewa mimi utanisema kwa umechelewa, mimi nakulipa, you understand?
Okay. Okay.
Kwa ukilipa ada hiyo wewe itakufanya uwe na discipline na utafanya mazoezi kwa bidii na utapata matokeo chanya.
Ulishawahi kumpata mwanafunzi amelipa hiyo pesa, hiyo advance yako hiyo, Na baadaye akaamua kabisa kuacha mazoezi kwa sababu ya shida zake mwenyewe au matatizo yake mwenyewe au kwa kutokupenda kwake mazoezi mwenyewe?
Yeah. Basi sio kwa kutokupenda. Wengi labda mwingine ulikutana na matatizo ya kifamilia, you understand?
Okay.
Kwa matatizo ya kifamilia nampelekea kuondoka, kusafiri. Lakini wanafunzi ambao wanalipa hadi ada ya mwaka. Wanalipa ada ya mwaka na ninao mpaka kesho.
Mzigo unarudi mtu akipata changamoto zake au mzigo una
Au ukipata wewe changamoto sasa inategemea matatizo ya kifamilia hayaombeki. Kwa utakuja tutaendelea na mazoezi ya
Lakini kama ni kwa issue zako wewe mwenyewe kwa uvivu wako mzigo tutafuta.
tayari.
Bana Denzel Junior, njoo tu mwanangu. Stan, tunaendelea tulipoishia. Tuendelee. Bana, wakati niko na my brother Denzel Trainer, tulikuwa tunamzungumzia sana Denzel Junior ambaye ni mtoto wa dada yake. Na kwa nini nimemuulizia, ni mwana fulani hivi ambaye ametupokea vizuri, so nilihitaji kujua yeye ni nani kwa Denzel Trainer. Brother, vipi?
Safi brother.
Kama kaa?
Kwema.
Shwari?
Shwari.
Kinyamwezi? Bana, tumeambiwa wewe ni daktari, doktori.
Kinyamwezi kabisa.
Mimi nikawa najua brother ni amekubless tu cheo according na nini na jinsi mnavyoishi. Ni professional kweli ni daktari?
Sio exact daktari lakini ni mwanafunzi wa nasomea masuala ya afya, chuo cha afya Muhimbili, na naingia mwaka wa pili sasa.
Okay. Okay.
Nasomea nursing na midwifery.
Okay.
Lakini licha ya kuwa daktari pia licha ya kuwa mwanafunzi wa daktari pia katika chuo cha Muhimbili, lakini vile vile nina nafasi katika uongozi wa chuo nikiwa kama naibu waziri wa fedha katika serikali ya wanafunzi chuo cha afya cha Muhimbili kwa mwaka 2024 mpaka 2025. Naam.
Kwa mzigo upo.
Mzigo ukiwa na
Si pesa sasa, waziri wa fedha mstaafu.
hapana, siwezi nikasema kwamba mzigo upo au haupo, lakini na nafasi hiyo, naibu waziri wa fedha katika chuo changu. Naam.
Bana, mtu akisikia wewe unaishi na Denzel, moja kwa moja kuna vitu ambavyo vinakuja kichwani. Bana, yule jamaa anaishi na mtu ambaye anapenda sana mazoezi. Wewe unapenda mazoezi kama brother ambavyo anapenda mazoezi?
Napenda mazoezi, lakini mara kwanza nilikuwa sipendi mazoezi.
Okay.
Mara kwanza honestly nilikuwa sipendi mazoezi. Yeye uncle wangu mimi Denzel.
Na unaishi naye pia?
Naishi naye muda wote nipo naye.
Okay.
Alisha kuwa akini push sana nifanye mazoezi, lakini kwa sitaki. Then ikafika wakati yeye mwenyewe akaja kuniambia, wewe sinakuacha.
Okay.
Nakuacha, ukitaka kula nini kula, ukitaka kula baga kula, ukitaka kula pizza kula.
Kumbe kuna sheria hadi ya kula humu ndani?
Yes, mimi aliniacha kabisa kwa sababu naona huyu hata kama nikimtrain, yani namtrain nampush afu kitu hakipo kwenye moyo wake, so nitakuwa najitesa tu. Na hivyo ilikuwa hivyo.
Yeah, sure.
So akaniacha, mimi nikawa nakula chochote kile, then nikaja kuwa na mwili mbaya. Sasa hivi nimepungua.
Okay.
Yeah. Baada ya pale nikauchukia mwili wangu, akaanza kufanya mazoezi. Na aliniambia kabisa, wewe fanya chochote, mimi sikufuatilii kwenye mazoezi, lakini itafika hatua mwili wako utauchukia. Inafika hatua sasa nikaanza kukutana na watu lika langu, yani watu wa lika langu, afu mimi imekaa vizuri, si unajua?
Bonge.
So mwenyewe nikaanza kujiona aibu. Then nikiwa naingia gym like hivyo, na namuona kakangu pale Alikiba na train mwili, ananisema kila siku, King Kiba alikuwa anasema kila siku, wewe unashindwa kufanya mazoezi, shauri yako.
Ali.
So baada ya pale, kutokana na maneno maneno anavyo nani, ikabidi nifanye mazoezi. Sasa hivi napenda sana mazoezi.
Okay.
Napenda sana mazoezi.
Sawa. Tumeongea sana na Denzel. Si Denzel tunamuona kama ambavyo watu wengine wanamuona. Hatumjui exactly ni mtu aina gani.
Cha kwanza Denzel ni mcheshi, mcha Mungu, hapendi sana kuongea, kulalamika kama kuna kwenye sisi katika familia yetu. Kwa mfano mimi nikimkwaza, hataongea na mimi, atamfuata labda dada, atamwambia ongea na mdogo wako.
Mwambie. Okay.
Unaona?
Lakini vile vile ni mtu ambaye mimi ananipush sana masuala kwenda kanisani kusali.
Okay.
Ikifika muda wa kulala, bwana, kabla tujalala tusali.
Okay.
Muda wa kuamka kabla tujatoka nyumbani tunasali. Yeah, ni mtu.
Wakati na save contract yako nimeona kama official manager,
Co-manager.
Co-manager. Ina maana gani hiyo?
Manager msaidizi.
Manager msaidizi. Kwa kuna head manager, wewe ni co-manager. Wewe majukumu yako hasa kwa Denzel ni?
Majukumu yangu mimi kwanza, na run page, social media pages zote za Denzel.
Oh, congratulations.
Yeah.
Kumbe vitu ambavyo tunaona una post wewe.
Yeah, kila kitu ambacho kinapostiwa pale ni mimi naye post, kuandika caption like hivyo.
Okay. Good.
Japokuwa sio kwamba na post, mimi naangalia hiki nikipeleke duniani, lakini nampa consent kwanza.
Okay.
Hii naipeleka duniani.
Okay.
Unaona? Lakini vile vile majukumu yangu mengine ni kumpush pale labda anafanya labda kwenye ratiba, kuna ana ratiba fulani, ana ratiba sehemu fulani, mimi ndo namkumbusha bana, inabidi twende sehemu fulani muda huu.
Okay.
Yeah.
Wewe unawezaje ku maintain na masuala ya chuo na nini au this time uko holiday?
Chuo kina wakati wake na majukumu mengine na wakati wake vile vile.
Okay.
Kwa sababu chuo sio siku nzima nakuwa chuo.
Okay.
Sikai chuo siku nzima. Nakaa chuo kuanzia asubuhi, mimi saa 10 tunaamka pamoja. Tunaamka pamoja, anavyoenda kufundisha tunaenda saa 12, mimi ikifika saa 12:30 mimi nakuwa najiandaa naenda chuo.
Okay.
Saa 1 kamili nakuwa na kipindi chuo.
Okay.
So muda wangu wote kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 10 nakuwa nipo chuo. Baada hapo naendelea na ratiba zingine.
Okay, malizia hii sasa. Hii bwana, hii usitufiche fiche.
Naam.
Hii ya mwisho. Wewe kitu gani ambacho ukipendi kwa Denzel? Hayupo kwanza by the way, ametoka. Yaani haiwezekani eti mtu ana mazuri tu au ni uongo.
Yeah.
Wewe kitu gani ambacho labda ukipendi kwa brother?
Kitu ambacho sikipendi kwa brother. Kwanza mimi na uchungu sana, sio brother, tuseme ni uncle. Na uchungu sana na uncle wangu. Kwa sababu nampenda sana.
Okay.
So kitu ambacho mimi sipendi kutoka kwake ni kwamba nikiwa namuonea uchungu afu hanisikilizi. Like kwamba uncle umefanya sana kazi, kwa nini usipumzike? Unaona? Yaani akavyo utafika muda utaelewa kwa nini nafanya hivi. Nafanya hivi kwa ajili yenu nyinyi wenyewe, familia yangu.
Okay.
So vile ambavyo wanisikilizi mimi nakuwa sipendi, inaniumiza.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Alafu licha hivyo nakuwa naona kama bado anani underestimate. So unajua ananichukulia kama chali hajui chochote.
Okay.
Lakini mimi nakuwa naongea namwambia kwa faida yake pia na faida yetu sisi, kwa sababu yeye ndo nguzo ya familia.
Faida yake pia. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Tulikuwa na Denzel lakini tulikuwa na Denzel Junior. Denzel Junior bwana, yeye ni co manager wa kaka yake, mjomba wake of course, kwa sababu huyu ni mtoto wa dada yake Denzel. Na yeye anasimama kama co-managers. Kwa zile videos na nini ambazo mnaziona kupitia kwenye official account ya Denzel Trainer anakuwa amepost yeye. Lakini official, wewe unajua kwa nini tulimuulizia? Ni bwana fulani ambaye alitupa treatment nzuri, ilibidi tumuulizie. Baada ya kumuulizia ndio tukapata nafasi ya kupiga naye story na vitu vingi sana ambavyo ameviongelea hapa. Yeye kitu ambacho amesema hakipendi kutoka kwa mjomba wake ni the way jinsi ambavyo anamwambia mjomba wake, bwana, umefanya sana kazi this time, basi jitahidi bwana kuchillax, pumzika. Brother anamwambia bwana hamsikilizi. Mimi kitu nilichokipenda pia kwa official my cameraman ni ubishi ambaye Stanislaus Mapicha yuko behind the camera hapo na time